What's up, good people? Good morning. It's a morning on our side. That is in Kakamega, Kenya. We are currently working on this project. We are here for a one purpose, fitting the windows and doors and everything that goes with the welding and fabrication. So we are here still working on this project. I want to show you what we have done so far, also so that we can show you the doors that we did, the windows, so that you can be updated. I just showed you when we were still doing fabrication and partly when we started fitting, but currently we are almost going to an end when it comes to fitting. So I want to show you the doors, the windows, when they have been fitted, so that even if the design, you find the design interesting, it means that you can reach out. We can also do it for you. We are doing this countrywide. Anytime you call on us, we put every plan in place. We will probably give you. So come with me, I give you the tour so that you can see this and leave your comments. Thank you. Come. So this house is amazing. You can see now our house has started getting a new face. This is going to be one of the beautiful houses in Kenya. I believe that at the end, when this house will come to completion, hata magavana watatamani kukuja tu kulala huku ukiwa Kakamega na mwenyewe ako mbali na ameweka ile kitu wanaita ya BNB. I think this will be a place, but if everything is done right, that is. Otherwise, so far so good. The house is amazing. It has got a new face now. Zile mashimo shimo zilikuwa mingi, saizi zimefunikwa, and you can see the beauty of windows. Everything is coming out. Look at that. Hii mlikuwa mnaangalia this side, I mean hii side iko huku, hii ya mwisho. You are looking at it and iko na mashimo hapa pale, but now look at those windows. They have been fitted. They are amazing. So come with me, I show you. I will start from this small house here. You know, this house is meant in a way that we have main house, we have this SQ, and then we have our ule mtu wetu wa ulinzi atakuwa pia na nyumba yake pale juu, so that he can be able to see huku nje vizuri, to monitor the home. So come with me, let's start with this. We have a guardrail here, and then a door here. This door was done somehow different from other doors, but you can see it's amazing. It has been fitted already. Now, the reason why you can't see this face well is that they had done plastering already. But we always say that before you do your plastering, it's always advisable that ufanye hii mambo ya fitting of windows. I always say that in my videos. Now for this client, hii itakuwa nini shida kidogo, kwa sababu for us to help her, then we'll have to do away with hii plastering ilifanywa. We'll do what is called hacking, tutoe hii yenye ilishafanyika already, because there is no way it's going to be uniform. Tukifunga hii dirisha hapa ipewe hizo nini window sills, ikipewa haitakuwa uniform na ile. So the solution is, you have, if it's to help, lazima ufanye, you do away with this. Yani unafanya tu hacking, unagonga gonga na unatoa hii ile yenye ilifunikwa already, and then you replaster. So we will have to do that because remember, this is the face of the house, and for us to leave a good image here, for even you my viewers, you can see if I will fit these windows, these doors, hii dirisha na ile mlango, if I will happen to fit them na niache hivi niende, hata wewe ukikuja utauliza, na huyu mtu alifit hizi milango na madirisha, kwani hakutumia akili afananishe tu hii ukuta ifanane na hiyo? But I also foresee that so that you don't ask that question. That's why I have requested my fundis that if it's good, tumtengenezee tu hapa hapa wenye mahali walishafanya plastering. I understand to the client.
In construction we always say that even 700 shillings is a lot of money. Yeye atatuvumilia tu kidogo, tumwekee hapa, tumtengenezee hapa, hata kama itatumia pesa, lakini tutakuwa tunasaidia nyumba yake, tutawacha hivi. So come with me, this is the door of our SQ. Mlango ndio hiyo imefitiwa tayari, mlango imefitiwa. Maybe nikuwe bwana, kuja ufungue hii mlango so that mtu anapata picha kamili. Ifunge, ifunge kwanza, ifunge. Aha, hebu fungua. Aha. Haya, na huko kwingine. So this door, since hii part iko ni SQ, inamaanisha and it's kind of bed sitter, we had to put this double door so that kama kuna kitu kubwa inaingia huko ndani kama kiti, because they can decide na waeke hapa kiti. This is the room now. They can decide kitanda ikuwe pale na kiti ikuwe hapa. Hiyo mlango inawasaidia kuingia. Then we have this window here. We will have another window here. It's amazing. On this side we have vents, ndio hiyo hapo ukiiona. So this is just a bed sitter on its own and it's amazing. Mambo iko namna hiyo. Let's go on the other side. I will also show you outside so that you can see everything well. This is our main house. Now we have a window here, a mega window, and then we have our door, ile main door now. Our main door is here when it has been fitted. I'm hoping after we have done plastering na tufunge hizo cobra vizuri, people will get to see this door venye itakuwa inatokelezea vizuri. And then also at the end of the day, ukiangalia hii mlango, tukiifanyia ile kitu inaitwa kuweka vioo itu na rangi ile mzuri yenye our client's choice iwekwe. But now hiyo ni mambo ya finishing. Hii mlango itakuwa smart sana. Maybe tufungulie tu mlango watu wapate kuona hiyo mlango. This door is somehow big, hii ni kubwa kidogo. That is the door. So the reason why this door is big is, unaona ikifunguliwa venye inaenda. Just close, hebu ifunge. Haya. Unaona venye hiyo mlango inaenda, maybe nisonge na nitanunua kamera. Hii kamera hiyo kama hata mnaona vizuri. So this door is made in a way that haya, nani funga? Fungua, fungua sasa. Haya, this door is made in a way that its bushes ziko hapa, ziliwekwa hapa juu. Ziliwekwa hapa juu na ikawekwa na huku chini. Hiyo pia ina kuassure security. Unajua zile milango zingine za kawaida, watu huwa tulikuwa na uoga wa mtu anaweza kuja na atoe, but this one also its security, you can see iko ni, but we always say that God ndiye anakuanga in charge of security. Now the reason why we added this other part, hii part ingine hii sasa, hebu tufungulie hii, tufungulie tu hii so that watu waone how it has come out. Now the reason why we added this part is that in case uko na kiti kubwa, hebu ifunge, ifunge, so that I ni explain tu mtu apate kuelewa. In case uko na kiti kubwa, most likely inaweza shindwa kupita hapa, ama hata ikipita you will have strained, na in the process unaweza haribu kiti yako, ama kuna wale hata wananunua kabati, unaweza pata inakuwa kubwa kushinda hii. So we said that hii itakuwa inakaa permanently closed, inakaa hivyo, but in case kuna such case yenye kitu inafaa kuingia kwa nyumba, kitu kubwa, then inafunguliwa ndio ease tu wale wanaleta hiyo kitu. So tufungie tu one more time so that watu waone hiyo mlango venye imetokelezea na venye iko. That is our door. That is our door and it's well done. So it has a handle here. Hii ni mkono na ukifungua unafungua hivi. Mambo yake ni namna hii. Yes, hebu ifunge maybe from inside. Giza iko sasa, hiyo giza mimi sina control, acha nifungue.
But that is our door now. We also have this, this is our window from inside. Niwaonyeshe tu also on this side. We still have here some material zenye zitakuwa zinafanya guardrail hapo nje and any other thing that client will want. So we have a window here. This is our bedroom. We have a window here. We also have another window here. This is a vent. Tumeweka kubwa mrefu mrefu vizuri. And then this bedroom will also have a window here. Na pia dirisha iko hapa. Mambo iko namna hiyo. Ukiangalia dirisha ndio hiyo hapo. And then iko hapa dirisha ingine. Mambo namna hiyo. That is a vent. And then we come here. Kuna hapa majamaa ndio wanakunywa chai, lakini mimi nishaanza mambo yangu. Tuko na nini hapa? Tuko na another window here. We have another door here. Hii mlango ni ya kukuusher out. Wacha nifunge kwanza. Sasa this is the door. Ukiwa hapa dining unatokelezea hapa, kwani mnapika na plastic? Hata huyu jamaa anakunywa chai. Then we have a grill here. Our grill has grill door. Our grill here has grill door. I'm making this video also so that client can see the work that has been done here. This is the window from outside. Maybe let me show another window here that was being questioned. If it is there, he had not seen it. Maybe let me just show going from this side. Now from this grill here, we have a window here. This window imefunikwa because there is a room there na kuna mtu analala ndani, so ndio hiyo hapo. So hii ni baridi tu imezuiwa. Vioo zikiwekwa baadaye everything will be okay, but vioo huwezi weka, lazima umalize plastering ndio uweke vioo. Sawa sawa. Then we have another window here. So you look on this side, everywhere there are windows. Maybe let me show you these windows also from outside. Here they are. Mambo ni namna hiyo kila mahali, hizo dirisha na nje ndio hizo. Mambo iko sawa, mambo iko vulai. Yes, up to that point. Let me go back inside so that I also show you other rooms, other doors. Muone venye milango pia zimekuwa distributed kwa hii nyumba. Sawa kisawa sawa. Kuna jamaa hapa, kuna kazi anaendeleza mahali, kuna kazi anaendeleza mahali. Huyu kangu huyu, kuna kazi anaendeleza mahali, lakini ako hapa for now. Huko I think he will be going to on Monday. So this window belongs to the kitchen, and then we have another door here. Mlango ingine ndio hii hapa. Hii bado haija, hii ndio zinawekwa leo. Yes, ilifungwa tu. Alafu kuna dirisha. So sijui if you can see this door well, ni mrefu kidogo, but since we did this work from site inakuwa mzuri zaidi. Sijui nisimame wapi ndio niwaonyeshe hii mlango vizuri yote. This is our door. Let me go in. Hii mmefunga? Acha nipitie huku. Hiyo imefungwa, inamaanisha huwezi. Na wewe kunywa chai bwana? Oh, uko vilai. Uko vilai. So going on this side, let me just show you. Going on this side, this is the door yenye imenishinda kupita. Hii bado inafungwa, haijawekwa vizuri. Ndio hii venye unaona hapo. So also another door. Then we have a window there. Let's go to master bedroom. If I come on the other side, this side we have a window there to light this walk-in closet here. And then we have also another window in the master bedroom. This big, also another one here, very amazing. Another one here in our washroom. Our washroom here Tuliwekea dirisha kubwa, hatukuangalia ati tuweke vent, because look at this room, it deserves a big window. Na juu ni bathroom, if I get opportunity to install window glasses, I will tell my guy that hii ni washroom. So vioo kufikia hapa zinakuwa zile za privacy. Wale wanaelewa wanajua hii kitu nimesema. Then we also have another door here in the corridor. Hii corridor hapa iko na mlango yake, mlango yake iko hapa. Look at this, pia tumeweka, but bado inawekwa, hii haijaisha. Then we have a window there. We also have another window here. Very amazing. Let's go up. Tuende juu so that video yetu pia isisinye, ikuwe ya kumalizika. Now when going up, we have these windows that have been installed. These are grills, or in fact these are grills, but sasa zitakuwa zile za kuwekwa kioo. So tunafunika na vioo, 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 vioo ukienda juu, sawa sawa, but haitakuwa ya kufunguka kama dirisha zingine. Guardrail hii nimewaonyesha sana, inafaa mkuwe mshazoea. We did this while here and you saw. Coming up here, we have a window here. We have a window here, very amazing also. Hey, come with me. We have this bedroom on the upper side of the house. We have a door there. A door has been fitted, a window has been fitted. Pia hapo dirisha iko shawekwa. Hii ni washroom, but look at the window that we did. Ukiangalia hii room inataka hiyo dirisha tamu zaidi. Sawa sawa. Also have the reason for all these windows, someone may not understand. Look the way this room is lit. It's because inapata mwangaza wa kutosha. Sawa sawa. So we have a door here, we have our door here. You open this door. Then we have a porch here. Kuna kapoch here, unakuja hapa unatulia, dirisha yako iko hapo mzuri. Then hapa grill tumewekea client for security. Sasa yeye hii huwezi anguka nje. Hii ukiwa hapa ka upepo kana kupiga vizuri. Unajua kuna wakati before mvua ianze kuleta nini, watu tulikuwa tunaenda kukaa nje, lakini sasa wewe kama uko na place yako kama hii, hapo ndio una relax tu majioni, unafanya mambo yako, even daytime unakaa hapo, unakiwa na laptop yako hapo, unafanya kazi yako vizuri pole pole, unasikia tu vulai, yani unasikia maridadi, even maridadi. And then we have a window here we introduced. We were trying at least hii room isikuwe na giza sana. I'm hoping we have achieved that, because I'm looking hiyo ceiling ikiwekwa ufanye plaster hii mawe ujaze pale juu, ile giza itakuwa hapa itakuwa ya ajabu. Then we also have a vent here. Pia tuko hapa na dirisha ingine, mambo iko namna hiyo. This one hii itakuwa washroom ya hii sitting room. Wageni wakiwa hapa, unajua this can be a TV room, it can be a master bedroom, this can be everything. Then we have a mega window here also, and that's why we gave it a sitting room ya juu, sebuleni ya juu. So we have a mega window there also, as you can see. We also have a beautiful door. We have done a beautiful door here. Mambo yako sawa, wacha tu niingie nitoke nje. This door ni ya pande ya juu. That is our door. Look at it, very beautiful. Hii milango iko sawa, hii iliwekwa, even the curing ndio unaona ikifanyika hapo, just to ensure that everything, so this everything is okay. Now these are our grills, and these grills ziko kwa process ya kuwa fitted today. Zimebebwa zishaletwa hapa. Now when it comes to these grills, I will have my welder back here kunisaidia, kwa sababu ukiangalia like this grill hii na hii, hii grill ni ya pale, ni ya hapa, Yaani kutoka kwa hiyo pillar kukuja hapo, na hii na kutoka hapa kwenda pale. Now ndio zishikane, I need welder achomele. Also zile grill tunaweka kwa mahali kuna column, we always advise wanazichomelea, zinachomelewa. Kwa hiyo yani wanagonga tu mahali kidogo, wanapitisha moto. Hiyo inasaidia sana kushika hiyo nini yetu, yani kushika hiyo grill inakuwa very strong, inakuwa sure bet. Ukipanda hapa una wasiwasi. Let's come on this side. Sasa huku tunaenda juu kidogo. Mambo namna hii. Another door is here, amazing door. We have stairs here. So we have a door here. Mlango iko hapa, mlango iko hapa. Hii ni nyumba ya askari. Askari wetu nyumba yake anapata hapa. Mambo iko sawa, mlango amewekewa mzuri. Hata my team is currently sleeping here. Even they have their curtain here. Hii ni curtain yao. Mambo yako vule. So you can see this room has started, they have started using it, meaning that it will be successful house. Sawa sawa. Wanalala hapa, wameweka curtain yao hapo mzuri. Unaona curtain inaingia kwa mlango vizuri. Sawa sawa. So that's our door, and this door itakuwa pia na madirisha na milango. Now come here, I show you something. We have a window here. Dirisha iko hapa. Yeah, sasa curtain ya dirisha pia iko hapa pia imewekwa. So we have one window for this room. The reason being, this one window is big. We ensured that ikuwe kubwa so that it lights up this room. Hii nyumba hakuna mahali ingine unaweza weka kioo, ni hapo tu peke yake. Sawa sawa. And that is what exactly we did. Good people, this staircase nimeonyesha kwa video zingine tulichomelea. I may not show it for now, but that is the grills also, zile mnaona tukiwa chini. Mambo yako namna hiyo, this part of Kakamega or this part of our country. Ile nyumba nimeacha tu curtain yake hapo, hata wenyewe. Haya, tuteremke. Tuteremke. Acha, hii nayo inakuanga steep. Let me use the other staircase. Sitakangi kutembea ni kama nakimbia. I want us to go down so that we end our video from where we started, so that you have seen the house from inside. So we have some work here. Ile kama sasa usafi hapa itakuwa inafanyika. Mambo itakuwa tu sawa sawa hii pande ya Kakamega. So let's come outside. Huyu naye chai ni kama malizi. Kwanza nimekuletea we, kuna futi ya kampuni huko. Futi ya kampuni kwa gari. Hiyo tape measure. So that's our house from this side. Also from this side, let me show you. That is our master window. Those are grills that have been fitted. Yes. There you can see. So the house has got a new face, and this side of the house is also amazing, as you can see, with a mega window here. We also have another window here. Mambo ni namna hiyo. Dirisha ingine pia iko hapa. Good people, up to there I say thank you so much. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu.